Katika jamii yoyote inayotaka kustawi, afya ya wananchi ni rasilimali ya msingi. Mafao ya matibabu huwapa wananchi ulinzi wa kifedha dhidi ya gharama za matibabu, kuwasaidia kuendelea kuzalisha na kuwa na kipato endelevu. Hivyo ni muhimu kila mmoja kutambua kuwa afya si tu jukumu la serikali au wahudumu wa afya, bali ni wajibu wa kila mtu. Moja ya wajibu huo katika kujenga afya bora ni kuhakikisha watu wanajiunga na kuchangia NSSF ili kupata mafao ya matibabu ambayo yatawawezesha kupata huduma za matibabu wakati wote bila ya kulipia gharama hizo. Huyu ni Athman Toya, mwanachama wa NSSF, mfanya biashara jijini Mwanza. Anaeleza namna alivyoweza kuokoa pesa nyingi wakati anapokuwa anapata huduma za matibabu.
Mimi niliamua kuwa mwanachama NSSF kwa ajili ya kupata manufaa ya mafao katika siku zijazo, mafao tarajiwa ambayo tayari nimeshayaona. Moja mafao ninayopata na ninafurahia ni huduma hospitali. Huduma hospitali naipata vizuri sana, na tayari mimi nimeshaugua mara nyingi na mtoto wangu ameshaugua, amepata matibabu mpaka nikafurahia. Ilikuwa nitoe zaidi ya milioni 1 kwa ajili ya kumhudumia yule mtoto, lakini badala yake nimeenda kupeleka kadi tu ya NSSF. Baada ya kupeleka kadi, nikamwona daktari bingwa, nikaenda kwenye vipimo, mtoto akafanyiwa operesheni, akalazwa kama siku 5, akapata matibabu, tukaruhusiwa kwenda nyumbani. Baada ya kuruhusiwa, mimi nikaenda pale mapokezi kutaka kupewa gharama, kiwa wanaambia mzee, jaza fomu hapa, saini saini saini, huna gharama za kulipa wewe, hizi gharama utalipa NSSF. Mafao ya matibabu ni muhimu kama chakula. Kama unavyokuambia, hakuna mtu asiyeugua. Kila mtu anaugua. Hata mtu anayejiona yeye ni mzima leo anaweza kaugua ghafla, akashuka hadi yake, akaenda hospitali, akatibiwa, na ugonjwa hauji kwa taarifa. Mtu unapoumwa ghafla unaweza kukosa unaumwa, huna pesa, lakini kama huna pesa una kadi, unatibiwa tu. Pamoja na kutibiwa, pia kuna mafao ya pensheni ya uzee nitayapata kwa baadaye. Kwa hiyo yenyewe pia ni faida. Wataniandalia, watanipa, itakuwa ni faida kwangu ya uzeeni hiyo. Kwa hiyo sitegemei kudondoka sana nitakapokuwa mzee. Lazima nitakuwa na cha kuanzia uzeeni kutoka NSSF.